Habari Pioneers wa Pi Network, karibu katika Official Kuday Pi Updates, jukwaa letu la taaluma linaloangazia maendeleo ya mtandao wa Pi. Katika video hii tutaeleza kwa kina kuhusu timu ya maendeleo ya mtandao wa Pi, tukiangazia majukumu yao muhimu katika kuhakikisha ufanisi na usalama wa mtandao wetu. Hii ni fursa yako kujifunza jinsi kila mmoja wao anavyochangia katika kuleta mabadiliko makubwa kwenye ulimwengu wa fedha za kidijitali. Tunaamini kwamba elimu ni nguvu, na kwa hivyo tunakualika ujiunge nasi katika safari hii ya uelewa wa kina. Pamoja, tunaweza kuunda jamii imara ya pioneers wa Pi Network ambao wataweza kujiandaa vizuri kwa siku zijazo za fedha za kidijitali. Usikose fursa hii ya kujifunza na kushiriki. Jiunge nasi leo katika Official Kuday Pi Updates na uwe sehemu ya mabadiliko. Karibu sana. Utangulizi. Mtandao wa Pi umevutia haraka umakini wa ulimwengu kama mradi wa mapinduzi ya teknolojia ya blockchain, ukikusanya mamilioni ya watumiaji wanaochimba cryptocurrency kwenye simu zao za mkononi. Nyuma ya wazo hili la ubunifu kuna timu ya waendelezaji waliojitolea na wenye maono wanaofanya kazi kuhakikisha teknolojia ya blockchain inawafikia watu wengi. Timu ya maendeleo ya mtandao wa Pi inaongozwa na wataalamu wenye sifa za juu kitaaluma, hasa katika nyanja za sayansi ya kompyuta, teknolojia ya blockchain na mifumo ya usambazaji. Katika video hii tutaangalia ni wepi viongozi muhimu wa timu ya maendeleo, utaalamu wao na jinsi michango yao ilivyounda ukuaji na mwelekeo wa mtandao wa Pi. Pi Core Team, viongozi wa maono ya mtandao wa Pi. Dr. Nicolas Kokkalis, mkuu wa teknolojia. Dr. Nicolas Kokkalis, mwanasayansi wa kompyuta na mtaalamu wa blockchain, ndiye mbunifu mkuu wa mtandao wa Pi. Alipata shahada ya uzamivu yaani PhD kutoka Chuo Kikuu cha Stanford, ambako alibobea katika mifumo ya usambazaji, teknolojia ya blockchain na mitandao iliyogatuliwa. Kama kiongozi wa kiteknolojia wa Pi, Dr. Kokkalis ametumia maarifa yake ya kitaaluma kuunda algorithm ya kipekee ya makubaliano ya mtandao wa Pi ambayo inahakikisha uwezo wa kukua na ufanisi wa nishati. Pamoja na kazi yake ya kitaaluma, Dr. Kokkalis ana uzoefu wa kivitendo katika kuunda programu zilizogatuliwa yaani dApps na mifumo salama. Uongozi wake unasukuma maono ya kiteknolojia ya Pi kuhakikisha kuwa jukwaa linabaki kuwa la kisasa na kupatikana kwa watumiaji wenye maarifa madogo ya kiteknolojia. Dr. Chengdiao Fan, mkuu wa bidhaa. Dr. Chengdiao Fan, mhitimu mwingine wa Stanford, ndiye kiongozi wa maendeleo ya bidhaa katika mtandao wa Pi. Ana shahada ya uzamivu katika anthropology ya hisabati na anachangia uelewa wake wa kina wa tabia za binadamu na mitandao ya kijamii katika nafasi yake. Utafiti wake katika mwingiliano wa binadamu na kompyuta za kijamii umeathiri muundo wa mtandao wa Pi, hasa njia yake inayomlenga mtumiaji. Dr. Fan anazingatia kuunda bidhaa inayosisitiza jamii na ujumuishi, mambo ambayo ni msingi wa dhamira ya mtandao wa Pi ya kuleta cryptocurrency kwa watu wote ulimwenguni. Anahakikisha kuwa jukwaa linabaki kuwa rafiki kwa watumiaji huku likihifadhi kanuni za msingi za ugatuzi na usalama. Vincent McPhillip, aliyekuwa kiongozi wa jamii ya Pi Network hapo awali. Vincent McPhillip alikuwa na mchango mkubwa katika kujenga jamii ya awali ya mtandao wa Pi. Akiwa kiongozi aliyesoma katika vyuo vikuu vya Yale na Stanford na mwenye uzoefu katika fintech, alihusika katika ushiriki wa jamii ya Pi na mikakati ya ukuaji. Ingawa sasa sio sehemu ya Pi Core Team, McPhillip alichangia sana katika kukuza msingi wa watumiaji wa mtandao na kuendeleza mifano ya utawala ya awali. Waendelezaji wanaosaidia mfumo, timu ya wahandisi na wataalamu wa blockchain. Kukua kwa timu ya msingi ya maendeleo ya Pi Network. Zaidi ya viongozi wa msingi, maendeleo ya mtandao wa Pi yanasaidiwa na timu inayokuwa ya wahandisi, wataalamu wa blockchain na mameneja wa bidhaa. Wataalamu hawa wana ujuzi wa kina wa kiufundi ili kuboresha miundombinu ya mtandao wa Pi na kujenga vipengele vipya huku jukwaa likiendelea kuelekea Open Mainnet. Timu hii inazingatia mifumo ya awali ya programu kuhakikisha kuwa blockchain ya mtandao wa Pi inafanya kazi kwa usahihi na pia kwa maendeleo ya baadaye kuboresha uzoefu wa mtumiaji ndani ya programu. Mbinu ya ushirikiano. Pi Core Team inakumbatia mbinu ya maendeleo ya ushirikiano, ambapo waendelezaji wa nje kutoka kwa jamii ya Pi wanahimizwa kuchangia kwenye mfumo. Ushirikiano huu wa wazi unaiwezesha timu kubuni haraka, ikileta mawazo mapya na suluhisho la kuboresha utendaji kazi na uwezo wa kukua kwa mtandao wa Pi. Mkazo katika usalama na uwezo wa kukua. Kwa kuwa mtandao wa Pi unavutiwa na mamilioni ya watumiaji, Pi Core Team inatoa kipaumbele kwa usalama na uwezo wa kukua.
Hii inahusisha kuhakikisha kwamba jukwaa linaweza kushughulikia idadi kubwa ya miamala na data za watumiaji huku likidumisha hatua madhubuti za usalama kuzuia udukuzi na shughuli za ulaghai. Pi Core Team inaendelea kuboresha miundombinu ya Pi ili kujiandaa kwa uzinduzi wa Open Mainnet. Mchakato wa maendeleo kutoka testnet hadi mainnet. Awamu ya testnet. Pi Core Team ya mtandao wa Pi imefuata njia ya kimfumo ya kujenga na kujaribu jukwaa lake la blockchain. Uzinduzi wa testnet ulikuwa hatua muhimu ambayo iliruhusu timu kujaribu algorithm ya makubaliano ya Pi, kupima utendaji wa mtandao wake na kubaini masuala yanayoweza kutokea katika mazingira yaliyodhibitiwa. Wakati wa awamu ya testnet, waendelezaji walijaribu hali halisi za ulimwengu ili kutathmini uwezo wa mfumo kukua na kufanya kazi chini ya shinikizo. Awamu hii imekuwa muhimu katika kuandaa mtandao wa Pi kwa ajili ya mpito wake kuelekea Open Mainnet. Njia ya kuelekea Open Mainnet. Kipaumbele cha sasa cha Pi Core Team ni kukamilisha mpito wa mtandao wa Pi kwenda kwenye Open Mainnet. Hii itakuwa ni hatua ambapo Pi itakuwa sarafu ya kidijitali iliyogatuliwa kikamilifu, yaani decentralized, inayoweza kuuzwa kwenye masoko ya sarafu na kutumika katika miamala nje ya mfumo wa kiuchumi wa Pi. Wakati timu inafanya kazi kuelekea lengo hili, pia wanajenga vipengele kama programu zilizothibitishwa, yaani decentralized dApps, masoko ya kielektroniki na zana zitakazowezesha watumiaji kutumia Pi kwa malengo mbalimbali zaidi ya uchimbaji pekee. Maboresho endelevu. Moja ya nguvu kuu za Pi Core Team ni kujitolea kwao kwenye kuboresha mfumo. Iwe ni kuboresha muonekano wa programu, kuboresha kanuni za uchimbaji au kuimarisha usalama, timu inaboresha mara kwa mara jukwaa ili kukidhi mahitaji ya watumiaji wake wanaoongezeka. Maboresho haya yanayoendelea huhakikisha kuwa Pi Network inabaki kuwa na ushindani katika sekta ya blockchain inayobadilika kwa kasi. Michango ya jamii na wataalamu wa maendeleo. Jamii ya waendelezaji wa Pi. Wakati Pi Core Team inaongoza uvumbuzi wa kiteknolojia wa Pi Network, mafanikio ya mradi huu kwa kiasi kikubwa yanatokana na michango ya jamii pana ya waendelezaji. Wanajamii hawa hujenga zana, kuendeleza programu na kuchangia kwenye jukwaa ili kusaidia kukuza mfumo wake. Pi Core Team inahimiza sana mbinu hii inayoendeshwa na jamii kwa kuandaa mashindano ya uvumbuzi, yaani hackathons, kutoa vifaa vya maendeleo na kutoa ruzuku ili kuwahamasisha waendelezaji ndani ya mfumo wa Pi. Kwa kuunga mkono waendelezaji wa nje, Pi Network inaweza kuharakisha ukuaji wake na kuanzisha vipengele vipya haraka zaidi. Mchakato wa maoni. Pi Core Team inahakikisha kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na watumiaji wake kwa ajili ya mapendekezo na mawazo kutoka kwa jamii yake ya kimataifa. Mchakato huu wa maendeleo unaoendeshwa na jamii unahakikisha kwamba Pi Network inajibu mahitaji ya watumiaji wake kwa njia inayolingana na maadili ya decentralization na ujumuishwaji. Aina za developer katika Pi Network, kuanzia backend hadi frontend. Wahandisi wa backend. Pi Core Team ina wahandisi wa backend ambao wanazingatia miundombinu ya upande wa seva. Wahandisi hawa wanahakikisha uthabiti na usalama wa blockchain ya Pi, kusimamia nodi na kufanya kazi kwenye kanuni za makubaliano, yaani consensus algorithm, ambazo zinasaidia uchimbaji wa madini uliogatuliwa, yaani decentralized. Frontend developers. Front developers katika timu ya Pi wanawajibika kwa muonekano wa programu ya Pi na uzoefu wa mtumiaji UX. Wanazingatia kuhakikisha kwamba programu inakuwa rahisi kutumia hata kwa wale ambao hawana uelewa mkubwa wa teknolojia ya blockchain. Watengenezaji wa mikataba mahiri, yaani smart contract developers. Pi Network inapojiandaa kwa programu zilizogatuliwa, yaani decentralized dApps na mikataba mahiri, timu ina watengenezaji wa blockchain ambao wamebobea katika kujenga mikataba mahiri yenye usalama na inayoweza kukua. Mikataba hii itawawezesha watumiaji kuunda programu na huduma zilizogatuliwa, yaani decentralized, juu ya mtandao wa Pi, hivyo kukuza mfumo wake. Wataalamu wa usalama, yaani security specialists. Kutokana na umaarufu unaoendelea wa Pi Network, wataalamu wa usalama wana jukumu muhimu katika kulinda jukwaa dhidi ya vitisho vya kimtandao. Timu hii inahakikisha kuwa Pi Network inakuwa salama dhidi ya udukuzi, utapeli na shughuli za ulaghai, jambo ambalo ni muhimu katika kudumisha uaminifu wa watumiaji. Kwa kumalizia, Pi Core Team ni kikundi cha wataalamu wenye ujuzi na uzoefu mbalimbali waliojitolea kufanya teknolojia ya blockchain kupatikana kwa watumiaji milioni kadhaa. Ikiongozwa na Dr. Nicolas Kokkalis na Dr. Chengdiao Fan, timu ina utaalamu katika blockchain, mifumo ya usambazaji na mwingiliano wa binadamu na kompyuta, Hali iliyochangia ukuaji wa haraka wa Pi na kupokelewa kwa kasi. Ikisaidiwa na jamii inayokuwa ya waendelezaji wa nje na wachangiaji, Pi Core Team inaboresha mara kwa mara jukwaa lake wakati ikiendelea kuelekea uzinduzi wa Open Mainnet.